And all the time. Mumefurahi kuona Mheshimiwa Spika hapa? Wapi kelele ya Mheshimiwa Spika hapa? Tuko na Mheshimiwa Japhet Nyakundi, mbunge kutoka kule Kisii. Mumefurahi? Tuko na Mheshimiwa Didmus Barasa na tuko na Mheshimiwa Ngeno Joanna kutoka Emurua Dikirr. Mheshimiwa Spika, sitaki kuchukua nafasi mingi kwani tuko na maneno mengi ya kuzungumzia leo. Jambo la kwanza, nataka wazazi ya sehemu hii mchukulie umuhimu sana maneno ya elimu. Mnaona huyu spika, the reason why anaitwa spika leo ni kwa sababu ya elimu. Nataka mchukulie watoto manani. Mmeona tumekuja asubuhi, si kwamba hatujui kitu ambaye tumekuja kufanya. Tumekuja hapa ndio watu ya sehemu hii waende mbele. Na ile kitu imetuleta hapa ni mambo ya elimu. Mimi nakwambia Kapondi, sababu tumekuja na spika hapa, spika atasema neno moja na watu sehemu hii watapona leo. Mnaona mandege inakuja hapa. Haikuji hapa tu kwa sababu inaletwa na watu wajaenda shule. Si lazima watoto wa sehemu hii wawe pilot pia? Watakuwa hawatakuwa? Na ndio maana tunasitisha umoja ya Kenya, tunasitisha maendeleo ya Kenya. Na vile Mheshimiwa Kapondi ametaja empowerment, wewe Mheshimiwa Kapondi, mwezi wa 7 tutarudi hapa Mount Elgon tufanye empowerment yao vijana na kina mama. Wamama oye! Ameche biikab gaa obaibaitu sikokas toek kole kimite gaa, unoto anan makimi? Wamama oye! Wale wanazidisha ukabila Kenya, tunaambia shetani afanye namna gani? Sisi tunataka baada ya William Ruto, mumeona huyu kiongozi anaitwa Wetangula. Wetangula anatosha atoshi? Nyinyi watu ya Bungoma hapa nyumbani, sio? Hakuna rais mwingine ya miujiza, si atakuwa hapa Wetangula? Anatosha atoshi? Watu ya magharibi, mkianza na watu ya Mount Elgon, hatutaki kupatisha maisha ya kesho. Mnataka kupatisha? Yule mkabila hata amewahi kuja kujenga toilet hapa? Yule mkabila amewahi kukuja Kapsakwach Mount Elgon hapa? Amewahi kukuja? Anajua hii Kenya iko wapi? Tunamwambia shetani afanye nini?